Upotevu wa mapato ya bilioni 11.07 yaliyokusanywa kupitia mashine za kukusanyia mapato POS ambayo hayakuwasilishwa benki. Mheshimiwa Spika, jumla halmashauri 98 sawa na asilimia 53.2 hazikuwasilisha benki fedha zilizokusanywa kupitia mashine za POS. Kamati ilibaini kwamba wahusika wengi hawachukuliwi hatua kutokana na TAKUKURU kuchukua muda mrefu kutoa maamuzi ya kiuchunguzi. Na wakurugenzi wamekuwa wakitumia TAKUKURU kama kichaka cha kutochukua hatua dhidi ya wakusanya mapato ambao wamekusanya pesa na kuzitumia kwa matumizi mengine baada ya kuwasilisha benki. Namba 3, halmashauri kushindwa kukusanya bilioni 37.34 kutoka katika vyanzo muhimu vya mapato. Uchambuzi wa kamati kutoka kwenye taarifa ya CAG umebaini maeneo 7 muhimu ambayo halmashauri 146 zimeshindwa kukusanya mapato, ikiwa ni pamoja na leseni ya biashara bilioni 13.9, mauzo ya viwanja bilioni 12.2, kodi ya pango bilioni 5.6, ushuru wa taka bilioni 3.01, leseni ya vileo bilioni 1.7, fukwe na maeneo wazi milioni 299 na ushuru wa huduma milioni 439. Mheshimiwa Spika,
Ngoja, maeneo fukwe na maeneo ya wazi kiasi gani?
ushuru wa fukwe milioni 292 na ushuru wa huduma za uwindaji milioni 439. Mauzo ya viwanja bilioni 12.2. Sawa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, mapato yasiyokusanywa yameongezeka kutoka bilioni 14.29 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 37.33 mwaka 21/22. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 61.7. Mheshimiwa Spika, hali hii inatokana na uzembe wa wakurugenzi wa halmashauri katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Namba 4, ushuru wa huduma usiokusanywa bilioni 36.22. Mheshimiwa Spika, utozaji wa ushuru wa huduma wa kiwango kisichozidi 0.3 umefafanuliwa katika vifungu vya 61U na 71Y vya Sheria ya Fedha Serikali za Mtaa sura namba 290 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 ya sheria ya mwaka 2020. Halmashauri 40 zimeshindwa kukusanya ushuru kutokana na kukosa taarifa sahihi za mauzo ghafi ya wafanyabiashara wenye leseni halali waliopo katika maeneo yao. Mfano, halmashauri ambazo hazikusanya ushuru wa huduma kutokana na kukosa taarifa sahihi ya mauzo ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 25.96, halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 4.55 na halmashauri ya mji wa Iringa milioni 508.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.